Kiacha hayo ya ajira na afya, kwenye eneo la mapato, katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kuongeza zaidi ya bilioni 52 mapato ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka mitatu tumepandisha mapato yetu zaidi ya bilioni 52. Kwa hiyo si kitu kidogo kutokana na utendaji mzuri, kuimarika kwa mifumo yetu, kuimarika kwa huduma za afya, miundombinu pamoja na huduma za kijamii ambazo zimechochea mapato yetu kuweza kupanda na kuimarisha sekta binafsi pamoja na sekta za kijamii. Lakini vile vile kupitia RUWASA tumeweza kupata miradi yenye thamani ya bilioni 4 katika miradi ya maji katika maeneo mbalimbali, kata na vijiji mbalimbali katika halmashauri zetu za Lushoto. Nyumba za watumishi zaidi ya 10 mpya zimeweza kujengwa katika halmashauri hii. Nazungumzia halmashauri ya Lushoto peke yake, na katika halmashauri ya Bumbuli michakato ya kuendelea kumalizia majengo ya watumishi inaendelea. Ukarabati wa shule kongwe zaidi ya 2 zimefanyika. Ziko shule zetu kongwe zimeweza kukarabatiwa, zilikuwa chakavu sana, ikiwemo shule ya msingi moja na shule sekondari moja. Na ujenzi wa chuo kipya cha VETA umejengwa katika kipindi kifupi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata chuo kipya cha VETA kimekwishajengwa na kimekwishakamilika na mpaka sasa kina wanafunzi zaidi ya 40 wanaendelea na mafunzo yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kusema kwamba hatujafikiwa. Tumefikiwa katika miradi ya kimkakati, miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya elimu, na mpaka sasa ziko barabara zetu zinaendelea na ukarabati. Huku sisi barabara zetu hizi zikinyesha tu mvua kidogo, yakishuka majabali, barabara inakuwa ni changamoto. Lakini TARURA wameendelea kuimarika, kila tunapopata changamoto wameendelea kuimarisha barabara zetu kutokana na mafungu wanayoyapata, na mpaka sasa tumepata vipande vidogo vya barabara katika mji wetu huu wa Lushoto, na tunashukuru Mungu kwa kweli mradi huo unaendelea vizuri. Umetengwa si chini ya milioni 900 tumepata katika ukarabati vipande vyetu vya barabara katika mji huu wa Lushoto.